Mtazamaji wa Mbughi TV, bado tupo katika mwendelezo wa kuelekea kilele cha maadhimisho ya jubilei ya miaka 25 ambayo yanatarajiwa kufanyika mwezi wa 5 tarehe 19. Lakini kabla ya kufikia siku hiyo bado kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kufanyika katika parokia hii, ikiwa tu ni mojawapo ya kukamilisha kwa sherehe hizo. Leo tutakuwa na baadhi ya waumini mbalimbali wenye nafasi zao za uongozi tofauti tofauti wakieleza majukumu yao waliopangiwa katika kuelekea maadhimisho ya jubilei ya miaka 25. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Katekista Pius Joseph Mafita, ni katekista wa hapa Parokia Roho Mtakatifu Segerea katika Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mimi katika nafasi yangu kama katekista ninafundisha mafundisho mbalimbali juu ya imani yetu Katoliki. Kwanza kabisa nafundisha mafundisho ya wanandoa, lakini pia nafundisha mafundisho ya wanakipaimara, nafundisha wale ambao tunaita wanafunzi maalum, kwa maana ya kwamba wale aidha Wakristo au Wakristo wa madhehebu mengine ambao wanahamia kuwa Wakatoliki. Lakini pia nafundisha vipindi vya dini katika shule za sekondari zipatazo tatu, kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Nafundisha Migombani Sekondari, nafundisha Ugombolwa Sekondari, nafundisha Madiba Sekondari. Katika kipindi hiki kuanzia mwaka jana mwezi wa 5, parokia yetu ya Roho Mtakatifu Segerea ilizindua mwaka wa Jubilei ambao uliongozwa na baba paroko wetu Padri Dennis Dominic Kunambi kwa kushirikiana na msaidizi wake Padri Amedeus Babu. Kwa hiyo walifanya utaratibu na wakazindua mwaka wa Jubilei ambapo kilele chake kitakuwa ni tarehe 19 ya mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Na katika kipindi hiki chote ambapo ni mwaka mzima sasa unaelekea, kwamba baba paroko alipanga utaratibu kuhakikisha kwamba kila chama cha kitume, kila jumuiya, kila kanda aliwapa nafasi ya kuweza kusherekea jubilei ya miaka 25. Kwa hiyo alishirikisha nyanja zote mpaka hata waministranti walipewa nafasi hizo, wanakwaya. Na kwa mfano katika juma hili tunaona wapo ambao wanasherehekea jubilei yao ni hawa wanaofanya usafi katika mazingira ya hapa kanisani kwetu. Kwa hiyo kila mmoja au kila kundi lilipewa nafasi hiyo na walishiriki kikamilifu. Kwanza kabisa walikuwa wanashiriki kuanzia zile misa za asubuhi za kila siku hapa parokiani ambapo zinaanza saa 12:15. Kwa hiyo kila kundi likipangiwa zamu, manake linashiriki kuanzia kusoma masomo, na siku za Alhamisi ambapo kunakuwa na maabudio saa 10:45 pia wanapewa nafasi ya kuongoza maabudio hayo. Kwa hiyo katika kipindi hiki kwa kweli tumeweza kushirikishwa ipasavyo na hakuna hata mmoja kutokana na nafasi yake, awe mtawa awe mlei, ambaye alinyimwa nafasi. Hata mapadri wenyewe pamoja na masista walipewa nafasi ya kushiriki kama watawa katika kuadhimisha jubilei hiyo, na walifanya kile kile ambacho vyama vya kitume au kanda zilivyofanya, likiwemo la usafi wa mazingira kuanzia ndani ya kanisa na nje ya kanisa, pamoja mpaka sehemu ya nyumba za mapadri kule maeneo yote. Kwa hiyo walishiriki kiasi hicho. Na katika kuelekea kilele cha jubilei yetu ya miaka 25 ya parokia yetu, tumeona tumeweza kushirikishwa semina mbalimbali pamoja na mafungo. Mimi mwenyewe hapa kama katekista nilipewa nafasi ya kuweza kushiriki kutoa semina kwenye mafungo, mada inayoitwa liturujia. Kwa hiyo niliweza kuwashirikisha liturujia maana yake ni nini, na baada ya hapo tukaendelea na majukumu mengine. Kwa hiyo vyama mbalimbali pia vimeweza kushiriki semina zao pamoja na mafungo, lakini pia yamefanyika mafungo ya ujumla kama parokia hapa kwetu kwa ajili ya kilele hicho cha jubilei. Na sambamba na hilo, tunaona mambo yanaendelea kuwekwa katika hali ya ubora wake. Kwa mfano tukiangalia mazingira yetu sasa hivi yanaendelea kuboreshwa. Kama mnavyoona hapo mbele ya kanisa, kuna matengenezo yanaendelea kwa kuweka vile vitofali kwa ajili ya kuboresha mazingira. Tumeondoa vile vitofali vya zamani na hatimaye tunaweka vitofali vipya kabisa. Lakini ukiangalia pia naona kuta zimependeza, zimepigwa rangi. Haya yote ni kwa ajili ya maandalizi ya jubilei. Lakini tukiachia mazingira haya ya nje, lakini pia kiroho tumeweza kushiriki kikamilifu. Kama nilivyosema, tumepata semina mbalimbali hapa parokiani, tumepata mafungo mbalimbali, lakini pia katika mafundisho ya imani tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa zaidi, kwa sababu tayari tumeweza kufanikiwa. Mwaka jana baadhi ya waumini wamepata sakramenti mbalimbali zile za kanisa, na mpaka sasa hivi tena tunakoelekea katika kuhitimisha jubilei yetu, kuna sakramenti ambazo zimetolewa na zinaendelea kutolewa. Kwa mfano, nafasi mojawapo iliyopatikana katika sakramenti ni sakramenti ya ubatizo pamoja na sakramenti ya ndoa takatifu, kwamba wale ambao walikuwa na watoto ambao tunasema kwamba wako katika kizuizi cha ndoa, tunazungumzia kwamba wazazi ambao wapo katika uchumba sugu wana watoto, lakini watoto walikuwa hawajabatizwa kwa sababu ya kipingamizi kwamba wazazi wao hawana ndoa. Na katika kipindi hiki cha jubilei kwa muda wa mwaka mzima wote, nafasi ilitolewa bila kuangalia kwamba mzazi huyu ana kizuizi au la. Watoto wamebatizwa katika kiwango cha hali ya juu kabisa. Na katika kumbukumbu hivi watoto waliobatizwa kwa kipindi hicho, kwa kila jubilei au kwa kila kundi linapoadhimishwa katika jubilei kama katika kanda, haipungui 25. Kama wanaendea 25 wanaenda mpaka 35 au 42. Kwa hiyo hali halisi ndio hiyo.
Tukiongelea hapo kwenye huo uchumba sugu, hiyo nafasi imetolewa kwa ajili tu ya jubilei au hadi kwa miaka mingine nao mnatoa hiyo nafasi?
Kwa wale ambao wazazi wana uchumba sugu, safari wamepewa kipaumbele zaidi kwamba watoto wabatizwe, lakini haimaanishi kwamba katika miaka mingine huaga hawabatizwi. Huaga inatolewa angalau mara moja kwa mwaka, kwamba basi wale sasa ambao watoto wamezaliwa katika hali ya uchumba sugu walikuwa wanabatizwa. Mara nyingi ilikuwa inatumika, walikuwa wanabatizwa kwenye ule ubatizo wa Dominika ile ya huruma ya Mungu ile, mara nyingi ilikuwa inafanyika hivyo. Sio kwamba walikuwa hawabatizwi kabisa, walikuwa wanabatizwa, lakini sio kama ilivyotokea katika mwaka wa jubilei. Walikuwa wanabatizwa labda mara moja kwa mwaka au mara mbili kwa mwaka, lakini kipindi hiki cha jubilei kuelekea mwaka wa jubilei, manake imekuwa ni nafasi ambayo imetolewa kabisa kipaumbele. Kwa hiyo ndio maana kama kuna mwanandoa wa uchumba sugu au mtu aliye katika uchumba sugu na ana watoto, hawakubatizwa katika kipindi hiki cha kuelekea kilele cha jubilei, basi huyo tuseme kwamba ni kama amekosa fursa maalum ambayo ilitolewa na uongozi wetu wa parokia hapa.
Kwa nini mmeamua kusherehekea mwaka mzima wakati kilele ni mwezi wa 5? Kwa nini mmeanza mwaka jana mpaka mwaka wote, yani mnasherehekea tu?
Asante. Ni ubunifu mzuri wa baba yetu paroko Father Dennis Dominic Kunambi, ambapo kwa kushirikiana na paroko yake msaidizi wameleta wazo ambalo ni zuri sana kiasi kwamba yani watu tumesherekea vizuri kabisa hata kabla hatujafika kwenye kilele chenyewe. Kama nilivyosema kwamba hapo awali kwamba kila kundi limepewa nafasi yake ya kusherekea, na katika kusherekea maana yake kwamba kwanza tulipata fursa ya kutumia ukumbi wetu pasipo kulipia chochote, kwamba tulipewa uhuru kabisa. Kama mna sherehe, ukumbi uko hapo bure, watu wanakula, wanakunywa, wanacheza, wanafurahi. Kwa maana itakapofika sasa siku hiyo ya kilele chenyewe, maana yake sasa itakuwa sio kimakundi tena. Kwa hiyo tunaunganishwa kama parokia nzima.
Na mlivyotangaziwa kwamba mnaanza yani kusherehekea kuanzia hiyo mwaka jana, mapokeo yalikuwaje?
Asante. Kwanza kabla ya kuanza kusherekea kimakundi hiyo jubilei yetu, kwanza baba paroko alitoa kalenda kabisa kwa kipindi cha mwaka mzima kwamba kundi fulani litasherekea mwakani, yani ni kwa mfano ilitolewa mwaka jana hiyo. Kuna ambao walianza mwanzo kabisa na wapo wengine watakaomalizia mwishoni kabisa. Kwa hiyo kalenda ipo. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika, zile kalenda ziligawiwa kwa kila chama cha kitume au kwa kila kikundi katika jumuiya zetu na katika kanda zetu. Kwa hiyo ilikuwa ni viongozi tu kuangalia sisi tumepangiwa tarehe ngapi na mwezi gani. Kwa hiyo sasa ilitoa nafasi ya watu kujiandaa, ijapokuwa mwanzoni tuliona kama kuna ugumu fulani tulipotangaziwa hivyo, lakini kwa sababu tulishapewa jukumu na tuliambiwa kila kundi lijiandae, kwa hiyo ilitoa nafasi kubwa zaidi ya watu kujiandaa, na baadaye imekuja ikapokelewa vizuri kabisa. Kwa hiyo hakuna hata kundi ambalo lilifanya vibaya. Makundi yote mpaka sasa hivi ambayo tayari yamekwisha kushiriki kuanzia mwaka jana yamefanya vizuri kabisa.
Sawa, tunaona vitu vyote tayari vimekwisha fanyika kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu. Sasa hiyo siku ya kilele watu wategemee kitu gani cha tofauti?
Asante. Katika siku hiyo ya kilele chenyewe watu wataongeza furaha kubwa zaidi, kwa sababu ni kama tulikuwa tunajiandaa kumpokea mwali, na siku hiyo ndio hitimisho yenyewe, tunakabidhiwa mwali mwenyewe sasa. Na bahati nzuri wakati tunazindua mwaka wa jubilei alikuja Mwashamba Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, na alivyozindua watu walipokea vizuri tu. Na tunakoelekea sasa siku ya kilele, huenda akawa yeye mwenyewe tena Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi kadiri itakavyokuwa, kwa sababu mimi siwezi jua kwamba itakuweje, lakini tuna imani kabisa siku hiyo mambo yatakuwa maradufu zaidi, kwa sababu ndio siku ambayo tutaisherekea vizuri na tutakaa pamoja kama familia moja wanaparokia. Lakini nina imani kutakuwa na wageni waalikwa kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuungana na sisi pamoja. Kwa hiyo itapendeza, nafikiri itapendeza zaidi kuliko jinsi tulivyokuwa tunaadhimisha kikanda na au kivyama vya kitume. Lakini hiyo itakuwa ya pamoja, manake mambo yatakuwa ni mazuri zaidi, yatakuwa mazuri zaidi.
Jubilee Segerea, kwa majina naitwa Catres Nikas, ni mwanaparokia wa Roho Mtakatifu Segerea, pia ni kiwawa, ni mwanakwaya, pia ni mwana IT wa parokia ya Roho Mtakatifu Segerea. Kwa tukianzia kwa mwaka wa Jubilee, sisi kama kiwawa, kwa sababu mimi na play part sehemu nyingi, nikianza na sehemu ya mwana IT, sisi ni Ni vijana ambao tunafanya kazi ya kutunza kumbukumbu pia na kuweka records na kupandisha kwenye akaunti zetu za parokia hii, tukiwa kama kwenye page ya Instagram, Facebook, pamoja kuna jarida ambazo zipo hapa parokiani, lakini hizo pia zinaonyesha matukio yote ambazo vinafanyika hapa parokiani. Kwa mwaka huu wa Jubilei, sisi kama wana IT tumetunza kumbukumbu nyingi toka tulivyoanza tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2023. Kwa mantiki hiyo ni mwaka jana. Tulianza siku hiyo kuchukua matukio ya uzinduzi wa hizo Jubilei, shangwe mbalimbali, furaha, chereko, uzinduzi wa nyumba ya mababa ambao hadi leo hii bado wanaendelea kuishi humo. Pia kuchukua matukio yote ambayo yanaendelea hapa parokiani, ikiwemo vyama vya kitume wakiwa wanaadhimisha, kwaya, watoto, yani matukio, activities zote zinazoendelea katika parokia hii. Kwa upande wa changamoto kwa kwetu hakuna, kwa sababu nashukuru Mungu parokia yetu hii wengi wanaisupport na wanaelewa kazi ya wana IT kama vijana wao tunaifanya hii kazi. Pia sisi wana IT tunaifanya parokia yetu kujulikana sana kwa nje na ndani ya jimbo la Dar es Salaam. Sasa hivi ukienda popote ukiulizia Segerea wanaijua. Hiyo yote ni kazi ya timu ya ICT.
Kwa upande wenu katika kutunza kumbukumbu, tokea mmeanza kusherehekea maandalizi ya Jubilei mwaka jana mwezi wa 5 mpaka sasa, vitu gani ambavyo vya muhimu sana ambavyo mmevifanya hivi mnaona mnajivunia katika kusherehekea hiyo miaka 25?
Asante kwa swali. Ni vitu vingi. Sasa hivi tuna vitu kibao, kwa mfano viholders, oh sorry, ni kwepo nazo. Kuna viholders tumetengeneza kama kumbukumbu. Pia tumetengeneza t-shirts. Hiyo yote tuna logo ya parokia, tuna masale. Hiyo yote ni moja ya kumbukumbu. Kuna flyers, kuna posters. Hiyo yote ni mafanikio ndani ya Jubilei yetu. Sisi kama watunza kumbukumbu wana IT, hiyo siku itakuwa ni siku ya furaha sana. Yaani ukiwa ni mwanaparokia, ukiwa sio mwanaparokia, ukitune popote pale social networks, kwenye TV, lazima utaona vinavyoendelea katika siku hiyo ya kilele, kwa sababu tutakuwa na media kibao hapa na kumbukumbu zitachukuliwa, zitahifadhiwa na zitauploadiwa na kupandishwa hewani. Siku hiyo hiyo mtaona mubashara matukio yote yanayoendelea.
Unawaambia nini waamini kwa mambo yote ambayo mnayafanya sasa hivi ya kwamba yataendelea baada ya Jubilei au yataishia tu hapo na Jubilei ikiisha?
Hii hakuna cha kuisha. Hii ni mwendelezo hadi mwisho wa dahari. Ni bumper to bumper, bumper to bumper. Hata kama Jubilei imeisha, watakuwa bado wanapata taarifa na vitu vinaendelea kuruka kwenye social networks zote. Asante.
Hao walikuwa ni viongozi wa parokia hii ambapo wameeleza mambo mengi sana waliokuwa wameyafanya katika sherehe hizi za kuelekea siku ya Jubilei ya miaka 25. Matumaini yangu umewasikiliza vizuri na umeweza kupata mawili matatu ambayo ulikuwa unajiuliza.
Na kukosa majibu, hatimaye umeweza kupata majibu ipasavyo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Jacqueline Komba kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki. Lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila siku. Lakini hapa si mwisho, bado ni mwendelezo mpaka kufikia tamati ambayo siku ya kilele cha Jubilei. Asante.